Kufanya maajabu ndo vitu tunavyotaka. Vitu vingi na vingi vyenyewe tunakuonyesha leo kwenye hii interview ambayo tunakufanya na mtoto fulani hivi mzuri anaenda kwa jina la Happy, ila ni dereva bajaji. Uzuri wake na jinsi alivyo na kazi yake itakushangaza kidogo, ila itabidi uvumilie. Dakika zetu kadhaa ndo anazimiliki, na hii hapa ni YouTube channel ya EastAfricaTV. Mimi hapa naitwa Shinada himself na huyu hapa ndo Happy mwenyewe. Tunaingia kwenye bajaji. Mambo mzima.
Poa. Mzima.
Wewe sasa inabidi mimi nikae hivi, uangalie kule kwenye kamera.
Ah, ni nini hivi?
Mambo vipi lakini?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Za wapi? Kwanza najua nimekutafuta sana kwenye interview mpaka nimekupata. Kwanza asante, cha kwanza, cha pili, hii ruti zako ni za wapi na wapi?
Mi ruti zangu nafanya popote Dar es Salaam, ila kijiwe changu ni Tangi Bovu na Goba. Lakini nakodiwa kokote Dar es Salaam.
We.
Yeah.
Hii kazi ya udereva bajaji unayo kwa muda gani sasa hivi?
Sasa hivi nina mwaka mmoja.
Kamili.
Yeah.
Sawa. Na ilikuwaje sasa mpaka kwenye bajaji da Happy?
Ah, niliona ni kazi ambayo itaniingizia kipato, nitaweza kukimu mahitaji yangu, nikaona nijaribu kuingia. Yeah.
Kuna ushawishi gani ambao ulipata mpaka ukahamia kwenye hii kazi? Maana unaonekana mtoto fulani hivi mzuri, mbona sura inaita kuwekwa ndani wife material kabisa, ila umeamua kupambana kuendesha bajaji.
Ah, niliona nilijaribu kwanza kabla sijaanza na nikaona kwa sababu kazi hizi za kuajiriwa nazo ni kupata ni issue. Kwa hiyo nikaona mbona ni kazi tu kama kazi zingine. Kwa hiyo nikajaribu, japo nilikuwa sina bajaji lakini nikajifunza kwa bajaji za watu. Kwa hiyo namshukuru Mungu mpaka sasa hivi naendelea.
Au labda ulipata ka boyfriend hivi nacho akawa anaendesha kazi ya ubajaji ukanogewa na akakuvuta ndio akaja kuendesha.
Ah, hamna, hapana. Mimi tu mwenyewe niliamua nikaenda kijiweni nikawaomba madereva wanisaidie basi.
Kwa mara kwanza ilikuwaje wakati unaenda kumwambia huyo mtu akusaidie, bwana nataka niendeshe bajaji au nataka niwe dereva bajaji iwe kama sehemu yangu kujiongezea kipato?
Alinishangaa. Alikuwa yani aliniuliza uko serious kabisa, nikamwambia ndio. Nikamwambia nakulipa, maana ilibidi nimlipe ili aweze kukubali kunifundisha. Kwa hiyo alivyonifundisha siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu akaona kweli niko serious. Baadaye nikajiunga kijiweni, kwa hiyo wakawa wananifundisha sasa wote, madereva wa kijiweni wote wananifundisha. Yeah.
Shilingi ngapi ulikuwa unamlipa huyo jamaa?
Nilikuwa namlipa 10,000 kwa lisaa.
Na wewe ulikuwa unaendesha kwa masaa, kwa muda gani yani?
Hela yenyewe nilikopa. Hamna, alinifundisha lakini kama siku mbili tatu, baada ya hapo sikuwa namlipa tena. Ile ilibidi ni lazima niingie mfukoni ili yeye kuniamini kwa sababu alikuwa ananiogopa. Anaona huyu kwenda kujifunza bajaji au na mambo mengine hivyo.
Kuna kitu gani kiliendelea kati na huyo mshikaji wa dereva bajaji? Kitu gani kiliendelea kingine baada ya hapo?
Hamna, tuliende maana sio mmoja. Kwa hiyo nilivyojiunga kwenye kijiwe nikajikuta niko sasa na wingi, yani nimejuana tena na madereva wengi zaidi. Kwa hiyo wakanifundisha wengi, yani wote wakawa wananifundisha. Mpaka sasa hivi ni washikaji zangu.
Kweli?
Yeah.
Jamani. Hongera.
Asante.
Sawa, mtaji wa kununua bajaji. Bajaji nasikia bei zake sio milioni 3, sio milioni 2 na something kitu kama hivyo. I'm not sure. Bajaji milioni 7 eh? Okay. Bajaji kama hii mtaji wake milioni 7 uliupatia wapi na mpaka ukaanza kuendesha, hela ulipata wapi?
Ah, mimi hii bajaji sio yangu. Hii bajaji ni ya bosi. Kwa hiyo mimi nilivyojifunza bajaji, nilivyojua bajaji, nikawaomba wenzangu kijiweni wanisaidie kutafuta bajaji ya bosi na napeleka hesabu. Lengo langu na mimi niweze kukidhi mahitaji yangu na ya watoto wangu. Kwa hiyo bahati nzuri yeah.
Au una watoto kumbe? Ngoja nije kwa huko. Hey, kumbe ana watoto bwana. Ngoja nije kwa huko nimuone vizuri. Ehe, sogea huko ehe. Ehe.
Basi wakanisaidia kweli, walinisaidia kuongea na mabosi japo nilitumia sio kwa kirahisi kupata. Kwa hiyo nikapata bosi ambaye nilimpata huyu ambaye niko naye sasa hivi, akaniamini, akanipa bajaji yake, nampelekea hesabu kama wanaume wengine wanavyofanya hesabu ya bosi, mimi napeleka hesabu ya bosi. Kwa hiyo inanisaidia kweli, inanisaidia nakidhi mahitaji yangu ya kila siku, mahitaji ya watoto wangu shule wanasoma, chakula. Mimi mwenyewe ni binti natakiwa pia nifanye mambo yangu. Inanisaidia, lakini ukisema kwamba nimenunua mimi bajaji, hapana, sijanunua, japo I wish niwe na ya kwangu.
Una miaka mingapi?
Na miaka tu midogo midogo.
Okay, una watoto wangapi?
Na watoto wawili.
Unatukomesha nakwambia.
Mimi ni single mother, ni single mother, kwa hiyo watoto wangu mimi niko nao, napambana nao na bajaji hivyo, sio mbaya.
Dadi yao yuko kinini kilitokea mpaka useme yuko single mother?
Amna, tulishindwana tu, yani si unajua maisha eh? Tulishindwana tu basi. Yeah.
Yeye ndio ilikuwa chanzo mpaka cha kuhamia kwenye hii kazi.
Hapana. Niliangalia tu maisha kutegemea, unajua kutegemea mtu na maisha ni mbaya. Kwa mimi nilitaka tu kujitegemea, maana pia nahitaji pia kujikwamua na wadogo zangu, mimi nina familia. Kwa hiyo hata wao wakiwa na mahitaji dada yao kidogo at least nisaidie. Yeah.
Mkataba ulioingia na bosi wetu ni wa muda gani? Miaka miwili mmoja?
Hii bajaji mimi sio mkataba, ni hesabu, napeleka tu hesabu ya kawaida. Ya, sio mkataba.
Na kwa siku labda mnaweza kampeleka shilingi ngapi hivi?
Kawaida waga bajaji kawaida inayojulikanaga ni 20,000 kwa siku. Lazima umlipe bosi. Kwa hiyo inabidi ukomae utafute 20,000, ukomae upate hela mafuta, ukomae upate hela ya mahitaji ya kula nini. Sasa na sisi wengine wenye majukumu makubwa hivyo. Japo ingekuwa yangu ni nzuri, ingekuwa nzuri zaidi kwa sababu unajua ya kwako ile hela ya bosi unaweza nikafanyia vitu vingine. Yeah. Japo ndio hivyo kujichanga changa hivyo. Yeah.
Kwa siku labda kipato chako ambacho unaweza kuingiza ni shilingi ngapi kwa siku ambayo unapata hesabu yako ya bosi na maisha yako mengine binafsi?
Hamna, haitabiriki. Yaani hapo siwezi nikasema kiasi gani kwa sababu haitabiriki.
Ila inalipa.
Kiasi fulani sio sana. Na kwa madereva niliokaa nao tukipiga story wanasema kwa sasa hivi different na kipindi cha nyuma. Yeah, sasa hivi sio hivyo lakini sio mbaya, naweza kulipa kodi, mimi nimepanga. Kwa nalipa kodi, napata hela ya kula na ukidhi mahitaji madogo madogo ya watoto, japo kuna muda unakwama hivyo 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 tunakimbizana. Yeah.
Mnabisha tu.
Tunabishana.
Sasa mbona unaonekana kama binti fulani hivi mzuri, mrembo, sio slay queen wala sio piskari. Ila hii kazi kidogo kama inaleta watu wanaanza mtoto mzuri kama huko anaendaje huko? Hizi comment zikija kama hivi wewe unazitafsiri vipi?
Zikija kama hizi, yeah, na zinakuja sana. Kwa mimi naona tu kawaida yani. Lakini mimi naona nahisi naweza nikawa mfano kwa mabinti wengine, itasaidia kwa sababu wapo mabinti wazuri sana, wazuri ukikutana nao unaona malaika huyo kashushwa. Kwenye pochi hana hata buku. Umeona? Kwa hiyo iwasaidie pia na wao wajaribu, wajifunze, labda wenye bajaji wanaweza wakajikuta wanapiga hatua, pia mawazo ya kijingajinga yanaisha. Ya, inasaidia, lakini kuwa mzuri, kuwa sijui piskali isiwe sababu ya kukufanya ukashindwa kufanya kitu cha kukuingizia kipato kihalali. Yeah.
Katika kubeba beba zako abiria huko, abiria wa kiume, mabosi wa kiume, hamna hata mmoja bana mimi sikia, mimi nataka wewe hapo Happy, uachane na kazi ya bodaboda, rudi kaa ndani nikuoe.
Wapo, wapo sana kunisumbua. Wapo, lakini mimi ni mwanamke, kusumbuliwa lazima. Kwa hiyo naona tu ni vitu vya kawaida. Yaani ukiwa mwanamke kusumbuliwa, kutongozwa, hizo heka heka ni lazima.
Anataka kuweka ndani kabisa, yani hamna utokee bana, mimi nataka nikuoe kabisa bwana Happy, nimekuona kwa sababu wewe ni mpambanaji, mwanamke ambaye hutaki uslay queen wala hutaki uwe piskali wala hutaki uwe maringo, unapiga unapambana, mimi mwenyewe napambana, nataka nikuweke ndani nikuoe. Alishatokea mtu aina hiyo?
Wapo watu wa design hiyo, lakini iko hivi. Mimi kwanza mwanaume ananiambia anataka niweke ndani, niache kazi nitulie tu ndani, anaua kipaji changu. Nafikiri huyo hafai kwenye maisha yangu.
Kipaji cha kuendesha bajaji.
Kipaji changu cha kutafuta pesa. Kuendesha bajaji pia ni kipaji, sio kazi ndogo. Yeah, lakini pia kipaji cha kutafuta pesa katika harakati zangu, huyo sio mtu mzuri. Yaani mwanaume anayesema ukae ndani, uache kazi, ukae ndani anakuletea kila kitu. Sio mtu mzuri kwa upande wangu. Kwa upande wangu mimi, sijajua kwa wengine, ila kwa upande wangu mimi hafai.
Lakini washakufuata wanaume.
Yeah, wapo wananifuata sana.
Wewe una jibu lako linakuwa vipi?
Hamna, siwezi kuwajibu vibaya kwa sababu ni binadamu.
Ndio mtu anataka kukuoa sasa. Tuseme basi anataka kukuoa mtoto atoke bana sasa hivi anataka muoe Happy.
Siko tayari kuolewa.
Kwa nini sasa jamani, si mnasaidiana kimajukumu?
Bado sijafikisha yale malengo yangu na
Una watoto wawili, umepanga, unategemea ndugu zako, unatamani uwe na kwako, unatamani uwe na bajaji yako. Mwanamume mwingine anataka akusaidie ili mpigane tafu kwenye maisha.
kuna malengo yangu fulani hivi nahitaji kuyafikisha. Kwa hiyo bado sijafikia hata robo. Yaani hata robo. Kwa hiyo mambo ya kuwekana ndani sasa hivi.
Hutaki.
Wewe mtu kama unataka kunisupport ni support tu, lakini sio kwamba eti unisupport mpaka kuwa na mahusiano na mimi mtu unataka kunisupport. Hiyo itakula kwake.
Na abiria yako wengi ni watu aina gani? Watoto, akina mama, akina baba, vijana wenzako kama wewe?
Mimi abiria yangu wa design yote. Alafu namshukuru Mungu nina wamama, watu wazima, nina wasichana wazuri, nina wa vijana, wakaka wa baba, yani nina rika lote, nina design zote. Yeah.
Abiria sasa kishapanda kwenye kama hivi, pap, Anapanda, anakutana na wewe sasa ndo dereva mwenyewe. Huwa anasemaje kwanza?
Hamna, namsalimia tu. Ni unajua iko hivi, ukiwa na customer service nzuri basi.
Inaisha.
Yeah.
Hawezi kuja jaji kuuliza, "Hey, jamani wewe Happy, mara hivi mara vile."
Yaani mimi abiria wangu nikipandisha hapa mpaka tunafika ni maswali mwanzo mwisho. Yaani ndo nauliza maswali na ninawajibu, msimaki naona unajua mimi si shangai watu wanavyonishangaa kwa sababu kwetu Tanzania ni inajulikana kazi ya bajaji ni kazi ya kiume. Kwa hiyo mimi watu wanavyonishangaa sioni jambo geni, ila mimi nataka niwatoe ule mshangao wao. Kama sasa hivi baadhi ya watu washaanza, mwanzo walikuwa wananishangaa, sasa hivi kidogo mshangao umeweza kupungua, washaanza kunizoea. Kwa hiyo kitu wakinizoea, mwisho wa siku hata mdada mwingine akija, mdada mwingine itaonekana pia ni kitu ambacho kinafaa. Na bahati nzuri abiria wengi wanapenda kusupport wanawake. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Oh. Kipato chetu cha mwezi kianza kama shilingi ngapi? Milioni ngapi?
Sijajua.
Hapana bwana.
Hamna, inategemea na kwa sababu si unatafuta tu hela ile ya kila siku. Hapo sasa unanipa mtihani tena wa mahesabu. Mimi unajua mimi sipendi hesabu.
Jamani.
Yaani ila
Kipato chetu cha mwezi shilingi ngapi? Inaweza kufika milioni 3.
hapana, haiwezi kufika.
Milioni 2.
Sijui ya.
Ah, sasa bwana. Wenyewe wanasemaga biashara bila daftari hupotea, sijui bila nini.
Hamna bwana, yaani hiyo inategemeana. Kwa hiyo unajua unaweza ukapata hela hapo ukataka ununue kitu fulani. Unaweza ukapata hela hapa, sijui nyumbani kinahitajika hiki.
Mtoto ada.
Hivyo yani kabisa.
Jamani. Na kwenye hali ya maskani mkishinda hapo Tangi Bovu na Goba, wanaume ambao wako pale, madereva wenzako bajaji nao, wao wako vipi? Au ushirikiano wenu uko vipi? Mawasiliano yenu mkikaa mkiongea nao wako vipi? Au naona kuchukulia tu jamani huyu.
Kiukweli ni washikaji zangu, yani washikaji zangu balaa. Yaani ni watu wangu, yani ndio watu wangu wa kwanza wa karibu. Yaani mimi sasa hivi hapa likinitokea tatizo lolote, watu wa kwanza kunisaidia ni hao madereva wenzangu, wafanyakazi wenzangu. Yaani wale ndio wa kwanza, afu wengine ndugu na watu wengine hapo wanafuata baadaye. Tunashirikiana vizuri, wananilinda. Yaani kiukweli na enjoy nao sana. Yeah.
Jafikiria siku moja labda ubadilishe kazi kutokana na ulichokisomea, labda ukafanyia kazi hicho kitu ulichokisomea.
Hicho fursa zikitokea hapo baadaye zinatokea unafanyia. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu sina fursa bado niko kwenye bajaji. Lakini labda imetokea fursa hapo baadaye. Japo mimi napenda sana kujiajiri. Kwa labda baadaye naweza nikafanya.
Ulisomea nini kwanza?
Mimi nimesoma tu kawaida elimu ya sekondari kawaida. Baada ya hapo nilikujaga nikasoma mambo ya secretary hivyo. Kwa hiyo sikusoma sana kwa sababu na tabia za kupenda penda hela hizi za kuajiriwa ajiriwa. Kwa hiyo nikawa nimejikuta nimeajiriwa mapema. Kwa hiyo nikajikuta napenda hela zaidi. Kwa hiyo hata fursa zinavyotokea zikitokea it's fine. Lakini kama sasa hivi siwezi nikawaza kitu kingine, na wakati bado kwenye lengo langu la bajaji bado sijafikia kule ninakotaka.
Yaani mimi nimeshakupenda bure jamani Happy. Kwa hiyo au ni kabila lako pia la Kichaga linachangia kuwa mwanamke wa hii mpambanaji kama hivi?
Sijui. Sijajua kwa sababu mimi ni Mchaga ndio, lakini mimi nimekulia Dar es Salaam. Nimezaliwa Dar es Salaam, nimesoma Dar es Salaam, nimeishi Dar. Kila kitu changu Dar. Kwa hiyo labda tu ni damu nzito kuliko maji, kwa sababu mimi babangu mimi ni dereva. Miaka yote ni dereva, ameajiriwa kwenye makampuni, yani ni dereva.
Oh.
Kwa hiyo labda damu nzito ikaingia kidogo kwangu.
Sasa mtu atakuwa anajiuliza, da, Happy ndo mwanamke mpambanaji kama hivi, anatoka asubuhi anaenda kwenye kijiwe chake, anaendesha bajaji, afu anabisha kinoma. Je, huyo mwanaume wake ndani itakuwaje? Au mwanaume wake akiwa nayo ndani itakuwaje yani kwa mfano?
Mwanaume si ni mwanaume tu. Mimi ni mwanamke, mimi sio mwanaume. Mimi ni mwanamke. Kwa hiyo mwanaume atabaki kuwa mwanaume, mwanamke nitabaki kuwa mwanamke.
Kiutendaji yani mwanaume sitakuwa na mume sana kichwa sema mwanamke wangu. Mimi kama ndo nilikuwa mwanamke wangu ungenipa sana stress. Yaani hivi unavyobisha, unavyokimbiza alafu upate tu mwanaume tuseme boya boya, boya tuseme kwako wewe iko vipi kwanza?
Wewe unaonekana wanawake wanakuumiza.
Haimaanishi hivyo, ila mimi ningejikuwa najiuliza nini kwa unanipa stress.
Na play part yangu kama mwanamke, mwanaume ana play part yake kama mwanaume. Hivyo basi, na kikubwa kuheshimiana. Yaani katika mahusiano kuheshimiana. Kwa hiyo hata kama yani sidhani kama ya kuwa dada bajaji inaweza ikasababisha sijui.